Tuangazie kilimo cha mpunga ambapo wakulima 30 kutoka kaunti ya Taita Taveta, Kwale na Kilifi wamefuzu elimu ya mbinu bora za kukuza mpunga katika juhudi za serikali kupitia shirika la KALRO na KOPIA kufufua ndoto za mkoa wa Pwani kuzalisha mpunga na kuboresha biashara hiyo. Kadhalika, serikali za kaunti zimeahidi kutenga bajeti siku zijazo katika ufadhili wa vifaa vya kupanda na kuvuna mpunga, kama Hezron Kimani anavyoarifu kutoka Voi.
Na juhudi za kuhakikisha kwamba eneo la pwani hasa kaunti ya Taita Taveta, Kilifi na Kwale wanaendelea kuimarika katika suala zima la ukuzaji wa mpunga ili waweze kuweza kufikia kiwango ambacho kulingana na watafiti kinasemekana kwamba wanaweza kuzalisha mpunga ambao unaweza kulisha taifa zima. Ni kwamba juhudi hizo zinaendelea kufaulu, ambapo kupitia shirika la KALRO kushirikiana na shirika la KOPI kwamba wameweza kuwafanyia mafunzo wakulima takriban 300 na pia takriban wakulima 30 wameweza kufuzu leo hii katika suala zima la kuweza kuhakikisha wanaendelea kuwafunza wakulima wenzao mashinani. Na sasa tutapata fursa ya kusikia kauli za wakulima na pia vile vile wataalamu.
Mbeleni nimekuwa nikilima mahindi, na mahindi kwa kweli nikilinganisha na hii kilimo cha mpunga kama nilivyokulima kwa sasa, mahindi kwa kweli hayalipi, kwa sababu mahindi kwa hekari moja nilikuwa naweza kupata gunia 8, na nikiweka na gharama pia kwa kweli inakuwa ni costly, lakini hailipi. Lakini kwa sasa ninalima mpunga, na kwa sasa ninalima mpunga ama naendelea kulima mpunga kwa hekari moja ninapata gunia zaidi ya 35 mpaka 40 za kilo 90. Kwa hivyo nikilinganisha na kile kilimo cha mahindi, ninaona mpunga kwa kweli unafanya vizuri sana.
Kutoka Taita Taveta County, mimi ni mkulima wa mchele. Kwa mafunzo yenye nimepata na kulingana venye nilikuwa ninajua iko tofauti, ila kuna ingine niko sawa na mafundisho na ingine siko sawa na mafundisho. But kwa saa hii venye nimepata mafundisho, nitaenda kulingana na hiyo mafundisho nimefundishwa, na najua nitakuwa mbele, na kulingana na venye tumeambiwa upande wa Mwea na Taveta hatuko mbali, hatujaachana mbali, tumeachana tu kidogo kwa upande wa mafundisho yenye tumefundishwa na venye tunajua sisi. Mimi kama mimi nikianza kulima nilisomea tu kwa majirani.
Na kwa sababu unajua hii ni kitu ambayo ilikuwa hata imepotea katika ukulima, especially hapa tuseme Kilifi County, kwa sababu rice ilikuwa hatukuwa tunaipea ile kipaumbele. Ilikuwa imepotea kwa sababu hiyo tabia nchi venye nimesema, mvua ilikuwa ikinyesha ikinyesha ni basi, hata ukipanda haiwezi kwamba itafanya nini, itafanya vizuri. Lakini sasa tumeona ya kwamba hii mbegu mpya ambayo iko inaweza stahimili ikiwa tu na moisture kidogo na ile iangaliwe vizuri, good agricultural practices inakuwa. So inamaanisha sasa hii itabidi sasa tuipee kipaumbele pia nayo kama vile ambavyo tunapea kipaumbele ya mahindi. Kwanza nimesema ya kwamba tutajaribu tuweze kuweka budget ambayo itaweza kununua mbegu ya hiyo nini. Then tukiwapatia zile mbegu hapa pia tutakuwa na budget ya kuhakikisha kwamba wanapata zile machinery za kufanya ile dehusking hiyo ambayo wakati ikifika.
Ekari moja ya mpunga hapa Pwani, kulingana na utafiti wetu, yatoa magunia kama 35, na jumla ya gharama ambayo inatumika ni kitu kama 70,000 kwa ekari moja, lakini mapato ambayo yanatokana na hayo magunia 35 ni 1,000 karibu na 60. Kwa hivyo waona kwamba kilimo cha mpunga hapa kinafaa zaidi kwa sababu kina faida kubwa hata ukilinganisha na mimea mingine.
Key outcomes are increasing rice productivity and improving paddy field. We expect rice productivity in coastal area will increase through this project. And also we expect improved paddy field, such as improvement of narrow ditch between paddies, and also in coastal area, rice paddy field, the leveling is poor.
Na haya masomo ambayo tumeweza kupata, kitu ya kwanza naona tutaweza kuhamasisha wenzetu wale wako Kaloleni sub-county ambao wako na maeneo ambao mpunga unaweza ukazaa. Tutawahamasisha, tutawafundisha kile tumeweza kupata, na zaidi ya yote tutaweza kuunda wakulima kwa vikundi vikundi. Pale pote ambapo pana mkulima ambaye ameweza kupata haya mafundisho, tutamuhimiza aweze kuwa na kikundi cha wakulima ambao wanazalisha mpunga.
Ili aweze kuwafundisha zile mbinu, na sisi tukiwa pale tunaendelea kutia mkazo.
Pia tukishirikiana na wadau, kuna mpango ya kuwasaidia kupata machines.
Ni matumaini ya watafiti kutoka KALRO na pia vilevile KOPIA kwamba wakulima hawa 30 watakuwa walimu kwa wakulima wenzao mashinani katika suala zima la kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani utaendelea katika ndoto yake kuweza kutimiza ndoto yake ya kuwa eneo la ukuzaji mpunga humu nchini ambalo litakuwa linategemewa zaidi. Nikiripotia KTN kutoka Voi.